Bongo Trendy TV.
Bwana, inakuwaje chaneno?
Kama kawa mzee.
Shwari.
Shwari kabisa.
Long time kidogo toka mwezi wa pili tuliokutana by the way.
Kweli muda mrefu.
Harakati zinasonga.
Shukuru Mungu, alhamdulillah, kila kitu kinaenda fresh kabisa.
Nakubali project zimekuwa nyingi by the way, tumeona project ya Harith K ni miongoni mwa video kali kabisa kwangu mimi. Umeswitch vizuri sana. Nataka nifahamu kuswitch toka kule mpaka kwenye udirector wenyewe wenyewe, mabadiliko yalikuwa kwa vipi na mchakato wake ulikuwa wa muda gani?
Ilikuwa ni wazo ambalo mimi nimekuwa nalo toka naanza hii industry ya kuingia kwenye masuala ya kushoot. Mimi wazo langu lilikuwa kuwa video director. So tu kuwa videographer tu. Kwa hiyo niliishi katika wazo langu, nilivyoona huu muda ambao mimi nastahili kufanya hicho kitu, nimefanya. Ndio video yangu ya kwanza, nashukuru Mwenyezi Mungu, watu wameipokea vizuri.
Big Sam, hivi bajeti ya ile video ilikuwa shilingi ngapi vile?
Bajeti ile video bwana ilikuwa ndogo sana kiukweli, yani nafikia ifiki.
Milioni inafika lakini. 500,000.
Yes, humu anacheza humu kwenye 500,000 lakini milioni haifiki. Kwa sababu kwanza tumeshutia sehemu moja. Licha pia kushutia sehemu moja, ile sehemu hatukulipa chochote, yani tuliomba tu tukapewa, ilikuwa Zanzibar ile. Yes, hamna.
Kulikuwa kuna story wale wana ambao tumetoka Uswazi by the way na tumepiga hatua kidogo tu labda ya kukutana na wasanii wakubwa ama tumepiga hatua kubwa kabisa. Huwaga kuna zile pigo ambazo huwaga tunazileta kwamba hauwezi tena kukutana na washikaji na mtu akikutania unaambia ah, unajua mimi nani, nafanya kazi na nani. Chaneno hizo pigo unazo.
Boss, mimi sijawahi. Sijawahi kwa sababu hao ambao leo unaona unaweza ukawaletea mapozi ndo hawa watakuja kuzika. Hao ambao tunakutana Instagram hao, bro hawezi kutuzika, wataishia tu kutupost RP RP basi. Lakini hao ambao unaona sio kitu, hawakusaidii chochote, ndo watabeba jeneza lako, watatafuta sanda, watatafuta kuni, watatafuta kila kitu kukuzika. Instagram tunaishia kupostiana tu.
Hivi ni desturi ya watu wa Alikiba kuwa kama mnavyoishi kwamba ni watu ambao simple simple sana. Ni desturi ya watu wa Alikiba iko hivyo.
Naweza kusema ni desturi na desturi kutokana na CEO mwenyewe anavyoishi. Kwa hiyo unaiga kutokana na CEO mwenyewe, na pia sio kuiga, ni kitu ambacho kila mtu kiko damuni mwake, lakini pia CEO anakuvutia wewe kuishi vile normal. Kwa sababu yeye kama yeye namba moja kwenye nchi anaishi kawaida, wewe nani sasa uvimbe wakati mwenyewe ya vile?
Hapo kwenye namba moja hapo sijaelewa.
Ndo msanii namba moja Tanzania.
Alikiba.
Of course, yes.
Tanzania ama East Africa kwa ujumla?
Yani kwa ukanda huu Afrika Mashariki na Kati, sababu ukisema East Africa pia bado hujamtendea haki. Huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na hata baadhi ya nchi magharibi magharibi huko still bado namba moja, na kwa sababu
Kwa sababu gani unafikiri unamweka Alikiba ni msanii namba moja kwa Afrika Mashariki na Kati pamoja na Magharibi?
sawa, mimi labda nikuambie jambo dogo ambalo sitaki tutumie nguvu sana. Katika wasanii ambao unawajua wewe wa sasa hivi na waliopita, yupi ambaye ametimiza kwenye hii game miaka 18 ambaye yuko top, yani toka alivyoanza mpaka sasa hivi yuko top?
Wapo.
Kama
Professor J. Niko right?
Uko right, lakini mimi nitakupa vigezo.
AY.
Hivi Professor J leo sio kwa ubaya, mimi namheshimu legend. Lakini unaona Professor J wanamcompare na watoto ambao walikuja sasa hivi.
Cause ni icon as a legend. Kaanza mziki pia kwa bado ni kijana ambaye kidogo sio mdogo sana.
Lakini huoni kwa nini yeye bado yupo kwenye ile ile nafasi na watu wanamshindanisha na watoto wa sasa hivi?
Cause mashabiki zake bado wanamhitaji.
Unafikiri mtu atahitajika tu bila kuwa na kitu? Mbona wengine hawahitajiki? Ushawahi kujiuliza kwa nini wengine hawahitajiki?
Kwa hiyo maana kuna baadhi ya wasanii hawahitajiki.
Sio kama hawahitajiki pia, ila kwa sababu vile vitu hawana. Kwa sababu wewe huwezi kumhitaji mtu ambaye hana kitu.
Hivi tofauti ya Alikiba na kina Harmonize na Diamond ni ipi?
Tofauti kivipi yani sijakuelewa.
Yaani tofauti ambayo inamfanya yeye abaki kuwa nambari moja kwako wewe unapomuona Ali.
Hao wote ni watoto ambao wamemkuta kwenye game. Na bado pia wanapata tabu kumfikia yeye alipofikia, kwa sababu jumlisha watu ambao ali ameshindanishwa nao, kina MB Dogg, kina Maro, yani ameshindanishwa na vizazi na vizazi na vizazi mpaka vizazi hivi, na nakwambia tu hiki kizazi pia kitamwacha.
Alikiba Atabaki kwa top.
Hiki kizazi kitamwacha, kitakuja kizazi kingine cha kina Mabantu au kina nani maybe, lakini kizazi hiki cha kina hao uliowataja kitamwacha pia, kama kilivyomwacha kizazi cha kina Mbidoki, hiki pia nacho kitamwacha. Kwanza Ali ashindani na mtu, ashindani na mtu, ila labda watu wanashindana na yeye, lakini sio yeye kama anashindana na mtu. Na ndio maana umeona yeye anaweza akaachia vitu vyake kwa ratiba zake, sawa. Lakini wao wakiona yeye kaachia, na wao ndo wanaachia, kwa maana kwamba wao ndo wanashindana. Huwezi kuona eti Ali kamsikia msanii fulani katoa nyimbo na yeye ndo anatoa nyimbo, amiko hivyo.
So ina maana baada ya Ali kutoa ngoma na wasanii wengine wakatoa ngoma.
Sasa si wanafuata upepo she, mfalme akisema wewe, mfalme akisema wewe utapinga she. Ndo namba moja ya nchi sasa, ndo upepo uko kwake. Lazima ufate tu bosi. Hamna namna. Lazima ufuate upepo ulipo. Hata wewe lazima ufuate upepo, sio hao tu.
Nataka tushare moment, kuna kitu umeniambia hapa. So inawezekana Ali akawa sikilizi ngoma za wasanii wengine wawili.
Na mimi sijajua.
Kwa hiyo unavyomfahamu Ali.
Sisi tunakutana tu kwenye show, studio, wapi na wapi. Sasa kama ana hilo lingine sijajua. Anaweza akawa anasikiza nyimbo, lakini sichoona, kwani hata akisikiliza kuna ubaya gani? Hamna ubaya. Si alisha kusikiliza, tuliona alikuwa na post kipindi kwa South Africa, anasikiliza, anacheza, anaimba. Kwa hiyo inawezekana.
Hivi kati ya Saluti na Ndombolo ipi ilikuwa ni ngoma kwanza kurekodiwa?
Saluti na Ndombolo. Ndombolo ilikuwa ya kwanza.
Ila Saluti kama na mafanikio kuliko Ndombolo hivi.
Zote zina mafanikio, ziko zimefika on trend, zinafanya vizuri YouTube. Na muziki wetu wa kibongo hapa kama mnavyojua watu wanaopima na trend. Sasa kama nyimbo imeshafika on trend, imeshika namba 1 sio Tanzania tu, East Africa na Afrika Magharibi, Oman, wapi wapi kote imefika namba 1. Zote zimefanya vizuri.
So tuseme sasa hivi kama Ali amerudi kimziki,
Kwa nini alishawahi kupotea?
yani katika kimya utajua ngoma zake nowadays anatoa back to back.
Yes, sababu watu walikuwa wanataka back to back.
Kwa mchezo utakuwa hivi hivi mchezo.
I think itakuwa hivi back to back tu mwanzo mwisho.
Mfalme kaamua.
Yes, of course, mfalme kaamua back to back tu.
Sema ile video ujue kali ya Saluti mzee wangu.
Mimi sijawahi kuona Ali akiwa na video mbaya.
Lakini back in the day watu walikuwa wanasema kwamba Ali ana ngoma kali audio kuliko video. Hizi story kwa umezisikia cha neno to be honest.
Niliwahi kusikia.
So nowadays videos za Alikiba unazionaje?
Mimi toka nianze kusikia hizo story na pia sijawahi kuona video mbaya. Kwa kama watu walikuwa wanasema, lakini mimi hapa kama mimi sijawahi kuona video hii nikasema hii mbaya. Kwa sababu kila video ina mahitaji yake. Labda wewe uliziki na yale mahitaji ya video.
Lakini mashabiki wa Alikiba mnalizika nayo.
Of course, na ndio maana hatujawahi kusema Ali ana video mbaya.
Sasa kulikuwa kuna story kwamba pengine Ali ananunua viewers. Ali akamjibu mshabiki wake kwamba siwezi kujitekenya mwenyewe afu nikaa nacheka mwenyewe. To share moments. Unafikiri ni kweli hizi tuma ambazo some people wanaweza kwamba Ali pengine anaweza kana ananunua viewers?
Wanasema kwa sababu kuna watu wanaona wananunua viewers.
So kuna wasanii wananunua viewers.
Hey bro, wapo. Mbona kuna director mmoja alishatoa hadi vithibitisho kwamba kuna watu wananunua viewers nini na nini. Zipo. Hakuna kitu ambacho kina bro, hakuna kitu ambacho kinachoshindikana, yani kinachohusu hii mitandao hakuna kinachoshindikana. Watu wananunua viewers. Si kama unavyo boost, mtu anavyo boost account yake ya Instagram, kama anaweza kuboost account ya Instagram ashindwe kununua viewers boss. Ni hela tu. Hamna kinachoshindikana. Mimi
Hivi mna miss Alikiba katika tuzo mbalimbali, mashabiki kama mashabiki kama zile BET, MTV Base, mna miss?
nafikiri afanye muziki kwa ajili ya tuzo. Fanya muziki kwa ajili ya sisi tupate burudani, tu enjoy basi.
Lakini by the way Chaneno tunafahamu wewe ni videographer. Ikitokea tuzo ya videographer ukawepo pale ukashinda tuzo, of course ni kitu cha heshima, lakini pia ni jambo kuwa proud na iko kitu. So kweli kuna mtu anaweza akafanya kazi bila kutegemea tuzo Chaneno, to be honest.
Bwana binafsi mimi sasa, kwa sababu umenilenga mimi hapa. Mimi sifanyi kitu kwa ajili ya tuzo.
So kama Ali.
Si kama Ali, mimi nakuwa kama mimi Chaneno, lakini mimi sifanyi kitu kwa ajili ya tuzo. Mimi nafanya kitu kwa ajili ya kifike kwa wahusika, watu wafurahi. Basi sifanyi kitu kwa ajili ya tuzo.
Lakini mna miss Ali kupokea tuzo kubwa kama za BET ama Grammy. Na mnatamani.
Hamna mtu ambaye Atamani hicho kitu. Lakini sasa usiweke mimi nafanya kitu kwa ajili ya kupata kitu. Kije kitokee tu automatically kimekuja. Haina hamna namna, kwani yeye hajawahi kupata tuzo?
Anazo by the way.
Nyingi tu. Lakini yeye hajafanya kwa mimi nafanya hii nyimbo nipate tuzo. Mimi nafanya nyimbo na waimbia watu. Ije itokee tu bwana, hii nyimbo imefika kwa watu, watu wamekupa tuzo. Basi, lakini sio nifanye target dai lazima nipate BT au lazima nipate nini. Basi huwezi kufanya muziki kwa ajili ya kuwaimbia watu, labda unaimba kwa ajili ya upate tuzo.
Kama kuna story bwana, watu wa karibu na Alikiba, mkikutana na watu wa kama WCB hivi, huwa hamna mazoea kabisa, yani hata salamu huwa hamtoi. Watu wanauliza reason why, na nyinyi ni binadamu, kwa nini waga hata msalimiani cha neno? Kuna baadhi ya vitu mimi ninavyothibitisha kabisa, kukutana na watu wa karibu WCB hawakusalimiana nao kabisa. Why inakuwa iko hivi?
Labda mimi kwa mimi hapa kwanza sijawahi kuona, ila kwa mimi pia sijawahi kukutana na mtu wa upande wowote ule kushindwa kumsalimia. Sasa kwa nini sasa nisimsalimie? Tatizo nini sasa?
Kuna siku nilipanda ndege na Diamond, alikusalimia hakumsalimia, niko right?
Hauko right. Hauko right. Hauko right.
Ulimsalimia?
Nilimsalimia. Sio nilimsalimia, yeye ndo alianza kunisalimia. Kwa sababu mimi sikumuona. Ila yeye ndo alianza kuniona.
So ukaitikia salamu Diamond.
Sasa kwa nini nisiitikie? Tuna tatizo? Mimi sina tatizo. Alinisalimia na mimi nikaitikia shwari shwari.
Diamond asingekuanza je?
Sasa mimi sikumuona.
Ndio mekasti moja cha neno.
Nakwambia mimi sasa sikumuona, wakati ananisalimia mimi sikumuona. Kwa hiyo mimi nisingeweza kuota kwamba eti nyuma kuna mtu fulani, haiwezekani.
Lakini uko nao fresh kabisa.
Yaani niko nao fresh.
Mfano ukitokea labda mnana nao unaweza kusalimiana nao fresh kabisa bila tofauti zote na mkachangamkiana fresh.
Sasa kwani tatizo liko wapi shehe? Sisi wote wa Tanzania. Haiwezi kuwa tatizo. Kwani tuna ugomvi? Au yeye au wao wana ugomvi na mimi au mimi nina ugomvi na wao? Hamna, tunasalimiana. Hatuna ugomvi.
So nyinyi watu wa Kiba mna tofauti na watu wa WCB.
Sasa tofauti inatokea wapi shehe? Hamna tofauti. Hamna kabisa tofauti.
Kuna last time nisikize interview ya Alikiba aliojua Kigoma na TV moja online pia, alimwambia mwandishi habari kama unataka mimi nizungumzie how WCB sitoweza kuzungumzia, na nilikwambia mwanzoni kwamba hizo habari sizitaki. Naona sana nazungumzia kuhusu WCB, siwezi kukupa content kuhusu WCB. Ni kwamba watu wakaunganisha matukio kwamba nyinyi waga mpendi kuzungumzia hawa watu wa WCB kabisa.
Labda sasa inategemea na maswali ambayo nyinyi mnauliza. Unajua nyinyi waandishi wa habari mko tofauti. Kila mtu ana ustadi wake. Kwa hiyo inawezekana uliuliza, yeye huyo aliuliza swali ambalo halileti picha nzuri. Labda la kutaka kuchonganisha au kufanya hivi kufanya hivi. Hata mimi nisingeweza kujibu.
By the way, tumeona kuna kauli moja Diamond aliongea kwamba ikitokea mtu anamsema vibaya au Alikiba ama anataka kuzua jambo lolote baya kuhusu kwa Alikiba, anaweza akamzingua. By the way, ile kauli ulisikia Diamond?
Nilisikia.
Watu wa Kiba mmepokeaje?
Sio kitu kibaya kwa sababu labda kuna kitu ameona. Kuna kitu ameona, labda ameona sio kitu kibaya.
So lakini nimepokea fresh kwamba mmoja wa Diamond anampenda Alikiba by the way, ndio maana yuko tayari hata kumzingua mtu ambaye pengine anataka amzungumzie vibaya Alikiba.
Hasa hapo mwenye kupokea yeye mwenyewe alozungumziwa, kwa sababu sisi hatujazungumziwa. Yeye mwenyewe alozungumziwa anatakiwa apokee, kama apokee vibaya, apokee vizuri. Sisi wengine haituhusu hiyo. Hiyo.
Hivi ngoma ya Kili umesikiliza Roho?
Nimesikiliza.
Unaonaje ile ngoma?
Akili anajua.
Ameswitch muziki wake umebadilika kidogo.
Mimi nafikiri ndo vile vile, yani kile anajua na kipaji vile vile mwendelezo, yani mwendelezo wake ule alipoishia ndo anapoendelea.
Sema nipiganie story sema kwamba Seven imba muziki Konde Gang alipotoka na alipo, unajua kila level inakuwa na muundo wake kimuziki. By the way, niko right. Uimbaji mpya Konde Gang umefurahia, unaona kwamba ni bora zaidi alipotoka au unamshauri nini Kili?
Mimi sina cha kumshauri.
Lakini uimbaji wake umeupenda?
Mwanamuziki mzuri.
Mstari gani unakumbuka katika ngoma yake mpya Roho?
Sija claim sana. Sija claim.
Hata kidogo hujakalele.
Sijaishika yani.
Lakini unamisi hivi mnapigana simu nyie?
Hatujawasiliana muda mrefu.
Lakini kila mtu ana namba ya mwenzake, unaona status zake na yeye pia anaona za kwako.
Namba lazima atakuwepo na namba yangu. Na mimi lazima nitakuwa na namba yake.
Status mnaonana.
Hao ndio kila mtu alishamaga majanga kwamba wewe kufa na zangu na mimi nife na 50 zangu.
Mimi sijaona status yake.
Lakini namba yake unayo. Namba yake unayo.
Namba ya akili? Namba yake sina.
Uliifuta kabisa.
Nilibadilisha simu.
Bwana, tunafahamu as you know binadamu unapokuwa sehemu moja unahitaji kupata challenge. As you know umekaa muda mrefu kwa Alikiba bwana. Pengine watu wanatamani kuona Chaneno na switch up kwenda kwenye record label nyingine kubwa kama Wasafi. Usha kusema kwamba hauwezi kwenda hata kwa pesa. Lakini basi watu wanataka kuona kwamba yes una switch kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta challenge. Vipi sasa atu switch mshua?
Safi sana. Umeniuliza swali ambalo I think muda wote nilikuwa nataka uniulize. Tumeswitch. Tumeswitch sana yani. Nilikaa mimi na management yangu nikaona sasa mimi imetosha sana kuonekana nyuma tu kila siku niko na Alikiba jukwani kila siku nini, lazima nifanye kitu kingine tofauti. Unaelewa? Kaka na bro akanishauri sasa
Alikiba huyo
inabidi uanze kushuti video sasa za muziki. Kwa hiyo nimeswitch kutoka engo moja, sasa hivi mimi unazungumza na mimi kama director wa music.
kutoka Kings Music.
Kutoka Kings Music, kwa sababu ndio ilinitengeneza sasa kutoka kuwa video director mpaka kuwa videographer mpaka kuwa video director now. Yes, kwa hiyo nimeswitch sasa. Na hiyo yote kwa sababu ya bro ndo amenijenga hivyo. Nimeswitch. Kwa hiyo mimi sasa hivi sasa kidogo kwenye hata kuniongelea ongelea, tafuta level vizuri za kuniongelea ongelea.
Kama na kina Ken hivi ni kushindanisha nao.
Usiniongelee. Yani ndo huko ndo upepo mmoja, kwa sababu wote sisi ndo ma video director sasa.
Ile director Ken anakuinspire kimtindo.
Mimi ma director wengi wananiinspire, lakini sio wa Bongo.
Speak about Ken ya Bongo, kashafanya vitu vikubwa kabisa ambavyo vinaonekana na ana tuzo ya Afrima.
Alipata tunzo Afrima? Mimi sijawahi kujua na hajawahi kuniinspire.
Director Kenny.
Sio yeye tu, wengi wa Bongo hawajaniinspire. Sasa mshie mimi nikimwangalia mtu wa Bongo hapa, rafiki yangu, vitu vyenyewe tunavyoshoot ana copy na kupaste. Sasa mimi baada ya kuangalia huko anapokopi, nije nimwangalie ana copy na kupaste, nitapata kitu gani? Sababu ukiangalia video zao nyingi madirector wa Bongo wana copy na kupaste. Wametoa Nigeria, wamekuja hapa wanabadilisha hichi, wametoa Kongo, wametoa wapi. Sasa bwana mimi niangalie huko wanapokopi mzee wangu, nimwangalie tena anayekopi.
Kwa Ken ana copy.
Wengi madirector wa Bongo karibuni wote wana copy. So yeye tu. Sababu sio kasema kama namzungumzia mtu mmoja shehe, wengi director Bongo na copy.
Hivi kupata nafasi ya kumshauri Kenny kitu gani kiongeze, utaambia kitu gani kiongeze Kenny? Na kama Chaneno anakuja ile kwa moto, mwambie kama unakuja kwa moto. Mimi kwanza shauri kina Kenny.
Mimi sina cha kumshauri.
Endelee kukaza.
Hapo hapo alipo ajiongeze tu, lakini cha kumshauri kingine mimi sijafanya hichi afanya hivi sina, kwa sababu sio mshikaji wangu. Yani sio mshikaji wangu, hatujawahi kukutana, kwa hiyo sina cha kumshauri.
Hivi Chaneno umeoa wewe?
Bado.
Kwa nini sio hujaoa mpaka leo? Na Alikiba akaoa.
Na yule hali mimi cha neno tofauti shehe. Hali mimi cha neno tuko tofauti.
Chaneno kama Chaneno.
Niambie.
Hivi kiangalia game la madirector ile kitu gani kina miss sana sana?
Ubunifu.
Na maana watu wanakopi sana pengine
Ubunifu she una miss sana sana sana. Madirector wengi wa Bongo asilimia kubwa 99.9 wanakopi.
na kupaste.
Toa kitu huko wanaleta hapa, wanafanya hivyo, wanafanya, lakini hawana ubunifu. Yes. Hicho ndo kinacho miss kabisa yani. Yes, ukiangalia zamani kina Adam Juma, mabro, ma legend walikuwa wanafanya vitu vyao. Alafu hata kama ikiwa walikuwa na copy, lakini hawakopi ile kiwinji winji. Lakini sasa hivi mtu anakopi kiwinji winji yani. Yani kiwinji winji, unajua hii video ya fulani.
Hivi sio kutumia mafuta kuongeza rangi yako kujing'alisha nini?
Shemia hata mafuta mgando sipaki.
Nini hii ni kaida ya watu wa Alikiba kwa hivyo eh?
Sijajua wengine, ila mimi ndio niko hivyo. Wengine sijajua.
Hivi kitu gani ambacho ukipenda kutoka kwa Alikiba unatamani bro ajirekebishe afu sema kama bro hataki kujirekebisha fulani hivi kimtindo?
Kitu ambacho sikipendi kutoka kwake. Bwana. Kipo ndio nimegoogle nimekumbuka. Anaimba sana. Mimi sipendi bwana. Anaimba sana. Apunguze kidogo kuimba, yani ule munkari kidogo. Punguze. Yani anaimba sana.
Kitu Nafasi ya kuwashauri mademu wa Bongo ambao wanaigiza movie, Bongo movie, ungetamani washauri kitu gani kwa haraka haraka?
Kwanza ipo hiyo Bongo Movie?
Wapo, of course.
Ah, wanaigiza tamthilia sasa hivi eh? Wafaa vizuri tu. Sasa hivi unaona tamthilia ziko vizuri. Sasa hivi wafaa vizuri. Itakuwa yani wafaa vizuri. Hamna doubt sababu ukiangalia tamthilia za kibongo sasa hivi zinapendwa.
Hivi Chaneno ina herufi ngapi Chaneno?
Chaneno.
Hesabu basi.
5.
5. Hivi 5 mara 3 ngapi vile?
15.
Gawanya kwa 3.
Tugawanya kwa 3 na kwa 5.
Ukiongeza 2 1 mbele.
Inakuwa 8.
Sasa jamaa kumbe kama shule alipita hivi.
Ona mikiazi.
Okay, tumalize Chaneno basi, cha mwisho cha kuambia Tanzania juu ya ujaji wako mpya wa director Chaneno, nini kuswitch kutoka kwenye videographer mpaka kuwa director official kwa Alikiba, tutegemee kuwa official director Alikiba pia au wasanii kutoka Kings Music, cha kuambia wabongo Chaneno.
Kiukweli kwanza nawashukuru kwa kunisupport kutoka nilipoanzia kwa videographer mpaka sasa hivi nimeswitch kutoka kwenye videographer na kuwa director. Nachoahidi ni kwamba Mwenyezi Mungu akinijalia uhai na afya nitafanya vizuri kwa sababu nimesoma vizuri ramani, nimesoma game ilivyo, nimeona mapungufu yako wapi. Inshallah mimi nitakuja kwa nafasi yangu kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Kwa hiyo video yangu ya kwanza nilifanya inaitwa Nenda.
Exclusive Bongo